Ambiwa nikuwe niyaone ndoa ndoano ndoaya. Makubwa. Nayaona naiondoa sasa, kweli imekuwa ndoano. Hivi Mungu mimi kuja kunitangazia kwako kwamba ananiachia hela. Kwa pesa gani? Hiyo 1000 au hiyo 800 na humo ndani? Mimi namvumilia kwenye shida na raha. Yeye ananifanyia vitu ambavyo vilikuwa sivyo. Ananitafuta nini mimi huyu? Labda nikwambie kitu shoga yangu. Huyo mwanaume mimi nahisi kabisa kwamba kavurugwa. Ninavyokuambia sina kikoba, sina mfuko wala vinainai. Upo. Ndoa yangu mimi nilipata raha kipindi nimechora piko tu. So hichi kipindi ambacho sasa hivi tunaendelea hii miezi mingine. Mwanaume yule kaniachia hela kubwa, hela kubwa unayojua wewe, shilingi 2000. Alafu leo hii mimi anakuja kunitangazia ubaya kwako wewe kwamba ananiachia pesa. Kwa maana ninavyokula hiyo tembele nahisi mimi nataka nina shida na damu. Au nimeambiwa kwa daktari kule niongeze nani virutubisho mwilini. Kwa hiyo mimi ni mjinga na hapa namvumilia yeye, nasema kabisa mume wangu mimi hajapata. Mbona kipindi cha marokoza mimi alikuwa ananipa? Ndio maana nikasema basi mume wangu atakuwa amefanya nini? Hajapata labda. Kumbe yule mshenzi ana hela, alafu mimi ananifanyia mimi humu kama mfanyakazi wake, nikae nakula tembele, nikae nakula majani ya maboga humu ndani, ananichukulia mimi mjinga, si ndio?
Basi mimi nilichokigundua hapo, mume wako atakuwa anapenda ubuge.
Ubuge? Ndio kitu gani?
Yaani ubuge ni hali ya uchoyo. Mtu anakuwa binafsi, anajijali yeye tu, wenzake aka ndo anachokifanya chumvi nyingi.
Sawa.
Wewe Muha. Ina maana mmoja niona hapa? Nimefika hapa nimekaa kama zindiko, unashinda kuniuliza baba shida ni nini ili uweze kunihudumia. Umekaa tu kimya, unaandika andika, unapiga mahesabu. Mahesabu gani unayopiga kwenye kiduka hiki? Kiduka chenyewe sabuni ziko 21, sijui kuna maji pale makubwa 13. Yaani hata kama sijaandika chini mimi nakuwa najua tu. Hakuna msingi wowote, msingi unaisha kwa mademu tu. Hebu nisikize mimi nina shida gani?
Ebane, naomba usinichanganye sawa? Wewe njoo dukani eleza kitu ambacho unakitaka bana. Umenielewa wewe?
Okay, tusiende mbali. Nisaidie kitu ambacho kinaweza kikanikonga nyoyo kwa jua kali kama hili. Nadhani unakijua eh? Eh.
Unataka soda ile ile ambayo unakunywaga au
Mimi nakunywaga ile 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 tu. Yenye rangi ya pressure sijui na ladha pressure ile hiyo.
unapiga makelele bana? Wewe unasema bana mimi nataka soda.
Kwani shida nini? Naomba chenji yangu.
Unasema?
Nipe chenji.
Sikiliza nikwambie bana, unanielewa wewe? Mke wako kaja jana hapa kachukua unga pamoja na ndimu ya magadi na wadai shilingi 1500.
We, sasa mimi nanusu nini masuala ya mke wangu? Mke wangu kama anakopa anakopa kimpango wake. Mimi naacha hela nzuri tu, hela ya kula, kwamba unatakiwa kula mazingira 1 2 3, hela hii hapo 10,000 15,000. Yeye kama anakuja kukopa dukani hiyo deni la kwake, mimi alinihusu. Ushanielewa? Kwa hiyo nipe chenji yangu, mimi ndo nimekuja kununua soda, nataka chenji yangu.
Ewe, ulikizezera wewe, naomba unielewe sawa? Na kuomba unielewe, sikupi chenchi. Mke wako kaja kachukua na mudai na wewe nakudai.
Kwa hiyo maana mimi nimekula kwangu, au sio? Madeni yake yanalipishwa mimi, si ndivyo eh? Kwa hiyo nimekula kwangu 1500 wakati nategemea mimi kutoka kuchukua miguu ya kuku pale. Mimi bila kula miguu ya kuku sijisikia amani maisha yangu, naelewa. Kwa nini unataka kuninyanyasa mimi katika jambo kama hilo? Eh? Unataka kujua undani wangu mimi, moyo wangu unaumiaje? Sina chochote leo, na zaidi ya hiyo shilingi 2000 tu. Na nilikuwa na 3000 nimeacha buku ibaki na 2000. Na kunywa soda bado nataka kunikazia katika nigebu kujero langu bwana. Na mimi sirudishi chupa basi naenda kuuza hata 200 nipate mguu mmoja. Pote ya mbali. Ya kausali mwachie kausali.
Mimi nimekuja kutafuta hela hapa, unanielewa wewe? Murabe. Kuja unanichanganya changanya hapa tu mimi.
Wewe mkangu! Mkangu! Nakuita wewe unisikii wewe. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi nakuuliza mke wangu uko wapi? Unaacha mlango wazi? Anakuwa na akili gani huyu mwanamke? Kwani anakuwa mweu kiasi hichi? Jamani!
Mbona makelele?
Ha? Umetoka chooni? Yaani hiko ndicho ambacho unakiweza, si ndio? Kujaza tumbo kwenda chooni unarudi, unaenda chooni unarudi, unakula unashiba, ndilo jambo unaloliweza, si ndio? Mimi leo umenikwaza tena umenikwaza kweli kweli. Umetoka umekwenda kwa mua, umekwenda kule kumbe umekopa. Wakati mimi nakuachia hela, hela ile kuwa halali kabisa kwamba kiasi hiki hapa chakula mke wangu. Unakwenda unaenda kukopa kule kwa mua. Wiki moja mua anakudai hela. Inafika kipindi mimi naenda pale, ananikata juu kwa juu. Hela ananikata juu kwa juu, ananiambia oh, lazima mkeo, sijui wiki nzima alichukua sijui unga, sijui kitu gani sijui. Kwa hiyo hapa irudi change. Mimi hela yangu inachikichiwa juu kwa juu kwa sababu yako wewe. Sikuachia hela mimi wewe. Sijakuachia hela ya kula. Wakati mimi nakuachia hela nakwambia bana budget, bana budget, unakwenda kwa mua kukopa. Unakopa nini? Mua hawakopwi. Unaelewa? Mamua wale hawakopi mara nyingi wale muda mwingine hata wanakuosha vyombo wale. Utakuta kuja nyumbani kwako, bana sijui jana hujalipa, mimi leo sina kitu. Anakwambia poa. Afu kwenye karatasi yao unaandika deni na namba za simu. Namba za simu za nini?
Mume wangu, hela siku ile ulioniachia haikunitosha kabisa. Na ndio maana nikachukua jukumu hapa la kwenda kwa Muha kumkopa. Nimezunguka kote mtaa mzima vifusi kupata. Sasa ningefanya kitu gani kama sio kwenda kukopa?
Kifuu unakosaje wewe? Unakosaje vifuu mtaa huu? Haya, umekosa mtaani, umeshindwa kwenda Buguruni. Buguruni kuna nazi ngapi zinauzwa pale? Na kuna watu wengine wako pembeni pale wana mashine yao ya kukunia nazi. Vifuu unavitupa pembeni hapo. Unashinda kwenda kuuza vifuu kwenye viroba kibao unarudi navyo nyumbani. Hata na vifuu. Haya, makalala ya mnazi umekosa mtaani huu. Mpaka inafikia kipindi wewe mwanamke kwa akili zako mbovu unakwenda kukopa unga wa shilingi 1000. Alafu inatoka hapo unakwenda kununua mkaa wa shilingi 1000. Una akili wewe? Kwani usingeenda kukopa mkaa alafu unga ukanunua?
Mume wangu, mimi nilienda kununua mkaa na ndio maana unga nikaenda kukopa kwa Muha. Sasa unafikiri ningefanya nini na hela yenyewe ilikuwa hainitoshi?
Mkaa unanikosea sana. Unanikosea sana. Tena kitu ambacho ukijui. Labda nikwambie kitu. Ile pesa ambayo imekatwa na mua pale ndio hela yako itakiwa iwe ya kesho kukuachia hela ya kula.
Ha!
Ha nini?
Kwa hiyo kesho niachie hela?
Sikuachii shilingi 10 nyekundu. Yaani wewe utakunywa maji tu.
Wewe chumvi wewe, nitakufa. Mume wangu.
Sitaki na mume. Umeelewa? Kesho maji. Alafu ile maji kama ukiyatengeneza uvuguvugu ukitia chumvi, unapata ladha fulani kama chapati au labda unapata ladha kama uji au kitu au unakunywa maji mengine kawaida pap, unashushia safi au sio?
Unajua lakini mimi chumvi unajua unavyonifanyia unajua.
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini?
Mume wangu bwana njoo.
Niache bwana. Mimi sitaki ujinga wako bwana.
Bwana njoo. Njoo bwana mume wangu.
Niache.
Basi mkwe wangu, mimi nakuomba nyamaza, na nimekuelewa mamangu. Nyamaza, futa machozi yako. Chumvi yule ni mwanangu mimi, amekaa tumboni mwangu miezi 9. Nitamtafuta tu na nitampata, nitasema naye na nitaongea naye vya kutosha, atanielewa. Umesikia mamangu?
Wifi yangu nyamaza, haya mambo yatazungumzika na yataisha. Nitakaa tu vizuri na kaka.
Sawa mama. Mie ni hilo tu ndo nilokuja kukwambia. Nilikuwa naomba niondoke.
Sawa. Wewe ingia chumbani, kabati la juu kule chini hapa, angalia kuna shilingi 5,000, mpe wifi yako, msindikize.
Sawa mama.
Haya, nenda mwanangu, uwe na amani. Pole sana. Chumvi nyingi ana matatizo gani jamani? Huyu mtoto hivi ni jina linamzuru au tabia hii ameipata wapi? Mtoto asiyeelewa, mtoto asiyenisikiliza, kila ukimwambia anielewi jamani.
Fadhali tumekutana hapa njiani, naomba pesa yangu. Maana tangia uliponiambia jioni unanikimbia kimbia tu, hutaki kunipa pesa yangu. Naomba pesa yangu.
Joy rafiki yangu, hata salamu.
Salamu nisema nini na pesa yangu?
Samani, mimi jana sikupata pesa na ndio maana ulivyofika pale ukunikuta, nilienda kuhangaika kidogo. Lakini leo hapa mimi nina 5,000. Kama una 3,000 nipe nikuge.
Hiyo 3,000 sina, lakini naomba tu twende hapo tuangalie duka ili tukachange, unipe pesa yangu.
Umeona? Yaani mtoto sijui ukoje. Yaani nilichokuitia sijaongea, umeshaanza kula kula. Chumvi hivi ukoje wewe mtoto wewe? Eh?
Jamani, tabia gani? Mbona mnataka kunisema tena? Mimi nita huko niambia njoo huku kwenye kikao. Mnataka kunisema kosa langu nini sasa?
Kelele hapa. Mtoto tukaja hapa analalamika kila siku, maneno ni hayo hayo tu. Wewe unaondoka unamwachia mtoto viela vidogo, kazi ya kula kula ovyo tu. Mara umechukua vikaranga, mara vibiskuti. Mtoto wetu unamtesea nini? Eh? Kama ulikuwa hutaki kuoa, kwa nini umenilazimisha unataka kuoa? Mimi nikajua mwanangu anataka kuoa, ushakuwa mkubwa. Umenipa gharama zangu bure mimi kuhangaika kutafuta mchumba kukuolea, labda mwanangu utarekebishika, lakini mpaka leo tabia ni ile ile. Mtoto watu analalamika, baba, kwa sababu gani unakuwa hivyo?
Mwanamke amekuja kosea nini sasa? Ikiwa mimi katika wanawake nawapenda, mke wangu nampenda sana. Na tena tunaelewana, mapenzi moto moto nyumbani huko. Umeelewa vizuri? Inafika kipindi bwana, oh mume wangu, nikuweke maji ya moto kidogo, nikufulie nguo zako, nakuwa msafi, mtanashati. Nikipita huko nje kwa nasema oh Professor J, Professor J. Eti na mimi Professor J. Nikaachana nao.
Uchoyo tu kaka ambao unakusumbua wewe.
Yaani mtoto mchoyo sana wewe. Na nimeuona uchoyo wako. Si unakula hapa vikoroshi nani biskuti vyako unashinda hata kumpa dada yako. Kama si uchoyo kumbe kitu gani?
Hivi mama, unaniambia mimi hapa leo hii sijampa biskuti dadangu. Haya, nikimpa mimi mwenyewe naonekana mchoyo. Nikimpa biskuti yake kila biskuti sinaonekana yeye mchoyo kama mimi. Mwisho siku nakaa familia nzima wote wabuge. Sasa haya, kwa nini nitukanishe familia?
Hebu mwachie mkeo hela za kutosha, apike mkeo ale anenepe, mtoto wa watu yule. Mbona ulikuwa unakaa naye hapa mara ya kwanza alikuwa ananenepa?
Haya, mfano mfupi sasa, ndio umenunua utumbo fungu moja. Utumbo fungu moja ule bado wewe unajua mimi ninavyopenda utumbo. Unaelewa vizuri? Hapo hapo eti mke wangu chukua utumbo kidogo, nibaki na utumbo kidogo. Nijiinishe mimi kwenye roho yangu.
Wewe mwenyewe kwa kauli yako. Mama, mradi mimi nishapata mke wangu, acha niame na mke wangu tukakae huko. Mimi najua unaenda kukaa na mtoto wa watu vizuri, kumbe umemchukua mtoto wa watu ukamtesa.
Jamani, nyinyi nikwambie kitu kimoja. Mimi mbona naishi vizuri na mke wangu, mama shida kunielewa. Naishi naye vizuri mimi, nampa mimi tena hesabu ya pesa eti nampa hesabu. Nampa hela nyingi mimi ili aweze kuishi vizuri. Anakuja kulalamika huku inakuwaje kwaje jamani?
Yaani mpaka nimecheka kwa sababu gani unajua? Yaani tabia yako wewe hii huachi. Kipindi hicho ulivyokuwa mdogo. Yaani mpaka marafiki zako walikuwa wanakucheka. Unakuja hapa ulivyokuwa mdogo ulikuwa unalia. Mama, wananitania kwa sababu. Yaani ulivyokuwa mdogo wewe ungekupa hela. Basi ukienda huko mara miguu ya kuku, mara utumbo, mara vichwa, unakula peke yako kichochoroni. Haitoshi. Ukatoka hapo sijui siku moja ukaenda hapo ukakota mapela, ukaja hapa umeyafisha mpaka mdogo wako huyu umemnyima. Umekula ya mapela nakwambia umealisha, umetapika kwa uchoyo wako. Sasa jirekebisha, umekuwa mtu mzima wewe.
Kwa hiyo mama, kumbe mchezo huu kumbe ulikuwa tangu utoto eh? Basi kumbe utakuwa ulemavu sasa huo. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mlemavu sasa anawezaje kunyosha mguu? Mfano mguu ndio umeshalemaa. Mguu unanyoshwaje? Kwa hiyo hata mimi kama napenda kula kula peke yangu, yani uchoyo nina uchoyo. Basi huo tangu utoto huo mnivumilie tu.
Wewe sio ulemavu bwana, wewe ni mchoyo. Tabia unataka ubadilishe sasa, ushakuwa mtu mzima mwanangu. Acha mambo ya UBUGE. Ukipata hela, nunua kama biskuti yako, nunua biskuti weka pale. Mkeo mbili na wewe mbili mnakula. Nyinyi mshakuwa mwili mmoja na mkeo, mbona unakuwa na tabia hiyo sasa?
Sawa mamangu, usifanye hivyo mamangu. Mimi nakupenda mama, nakuheshimu sana. Nimekuelewa, nitayapata mama. Habari ya nyumbani jamani, mke wangu kwa nini kaleta huku kweni?
Yaani unanikwaza, natamani kama nikukamata nikupige, lakini umeshakuwa mtu mzima. Naomba jirekebishe tabia yako, narudia tena. Jirekebishe tabia yako. Usipojirekebisha, Chumvi, kwa kweli mimi nitakufanya kitu kibaya, ni mwanangu, lakini tutapigana. Yaani tutapigana nawe kwa sababu huwezi kujirekebisha tabia gani hiyo?
Mazi, asante mama, asante. Nimekuelewa mama yangu. Pole mama, pole. Miguu ya kukumie naipenda sana, utumbo na sijui nini jamani. Habari yako mama jamani.
Mchuzi wa pweza na vikachori vinanivuruga mie.
Yaani naongea naye analeta dharau.
Unaona? Mimi nilijua tu mama, nilijua.
Analeta yaani mtoto huyu.
Yaani hata yaani tumwambia hapo ni zero.
Nitakuchinjani mimi.
Ushinje kuku kwako. Kuku anakuhusu hao. Kuku mwenye nyumba haya chinja huyu ushoboke, mwisho wa siku unaanza kulalamika kwa mama uko sikuachie hela nzuri sio na nini. Umechinja kuku wa watu haya kuku mwisho wa siku unakuja kudaiwa. Unadaiwa shilingi 18,000 unaitwa wapi? Umenikera sana wewe mwanamke. Leo hii umetoka umeenda kunisemea kwa mama, mambo ya kitoto hayo ya kwenda kusemea kwa mama kama nyimbo ya Aslay ile naenda kusema kwa mama, eti kishtobe mwamwachia buku. Sije nyumbani kwangu unataka kuchinja kuku. Sijapenda. Umenikosea sana sana sana. Halafu mimi nakuheshimu. Mimi sipendi kuishi maisha haya tunayoishi. Napenda nikuhudumie kama vile ninavyostahili kuhudumia wanawake wengine. Lakini hali yangu mimi mipango pakavu tia maji mchuzi sijui kufanyaje. Mimi maisha yangu magumu unajua mke wangu. Kwa nini ukanisemea kwa mama?
Lakini mume wangu sasa unavyofanya unahisi unanipatia. Wewe hapa mume wangu wewe unaniachia hela ndogo. Alafu wewe mimi nasikia kabisa taarifa zako, unaenda huko unakula miogo wewe, unakula miguu ya kuku, unakula viazi, utumbo. Huko ukienda kwenye miogo ndo usiseme wewe tena unajiita bosi kabisa, unaenda kukaa huko unakula peke yako. Kwa nini hapa unaniachia hela ambayo hainitoshi? Mimi wakula matembele ngwe nini?
Atakuwa buna. Mara ya mwisho buna ndo kanaona mimi nakula utumbo. Ah, nisikize nikwambie kitu mke wangu. Kama unaona mimi nafaidi, eh? Kwa mimi mimi naumia kwenye moyo wangu. Mimi kama hajifaidi chochote, napata matatizo, nakulamiwa mimi kama ndezi. Nakulamiwa kunapotoka mimi natafuna moyo kwa sababu ya UTI niliyokuwa nayo. Unaelewa? Ila tunatakiwa kunielewa kwa mimi maisha yangu magumu. Na kama naenda huko mimi nakula vizuri, ndo nakula hii miwa. Eh? Basi sawa, kula wewe umua. Kula vizuri basi, mimi sina kula vizuri. Ah, kula vizuri basi. Komaa wewe na uomo wako. Au sio bwana?
Yaani mwanaume jamani nyie huyu. Kweli kabisa na umetoka huko utokako baada ya kuniachia 400 asubuhi kunilisha matembele, sasa hivi unakuja kuniachia mua, si ndio? Yaani mimi jamani mwenzenu mimi nilisema mimi nikiolewa nitapata raha. Mwisho wa siku sasa mimi nakuja kupata karaha.
Wewe mke wangu, njoo ndani huko.
Nije wapi? Mimi hapa umeniacha na njaa sasa hivi nije huko inahusu.
Bwana wewe njoo ndani, mimi nimerudi nataka kuja kunifanyia masaji.
Mnaenda huko mtu usije kaniumiza kiuno mtoto mwanaume mwenzio. Mimi nina njaa sasa hivi unanitia naye Mungu wangu. Jamani kujuta. Ah.
Kuna kijipu maeneo nataka unichumbue.
Unaenda huko. Unakaa kama nini mambo yako chumvi? Mwa samani. Sasa ndo umefanya kitu gani vile?
Hivi dada wewe umeniambia kwamba unaleta ndani ya siku moja. Umekaa wiki tatu. Wewe unataka mimi nifanyeje?
Lakini mimi mbona sikuahidiana na wewe hivyo? Aya, mume wangu kaja dukani kwako. Hela ambayo alotoa anataka vitu vyake yeye, umemkata 1500 unanidai. Ndio umefanya kitu gani sasa hapa?
Yaani mama hata ingekuwa wewe. Wewe vipi? Yule si mume wako yule? Eh? Mimi kaja pale kaleta 2000 akachukua soda nikamkata rudi juu kwa juu. Hey, kwa sababu wewe ni mume wako. Unataka mimi nifanyeje wewe? Mbona unaleta masiala kwenye duka la watu? Ala.
Ndio tatizo lako. Yaani wewe ulichoharibu ni iko tu. Wewe hujui mimi na mume wangu tunaishi vipi? Yaani hujui kabisa. Hasa angalia alichonifanya. Hajaniachia hela kula, anasema 1500 alochukua yeye ndio eti nichukue mimi akonda kula. Mbona mume umenifanyia hivyo ndugu yangu?